Kwingineko, baba alikuwa magharibi mwa Kenya kutafuta ubwana. Kuna maeneo alikotoa hoja na vijembe.
Ahadi ya Jubilee ni kama kunyamba kwa punda.
Kama wewe ni jeshi la Gwambo, akisema left unaenda wapi? Akisema right unageuka unaenda wapi? Akisema about turn unaenda wapi? Akisema uruke unaruka wapi? Akisema uende chini unaenda wapi? Hiyo ndio jeshi.
Na pia umoja wa Waluhya.
Tunataka kueneza Ukenya. Ukenya. Kuna mwingine anakuja kwako kwambia ati sisi kama nation ya Mlembe. Mlembe nation. Mlembe nation. Hiyo ni mpumbavu. Hiyo ni mpumbavu.
Ila katika ngome ya Ababu Namwamba kulikuwa na visiki vingi mbele yake. Halafu zipo siasa za kununua na pengine kununuliwa. Aisha Jumwa ndiye mwenye hoja.
Juzi walinifuata na kaofa ka 20 million. Nikawaambia my dear, hiyo ni pesa yangu ya outing. Outing.
Siku hizi kuna watu wanaoamini kuwa moto waweza kuzimwa na mawe. Haya yalifanyika huko Oloitoktok, lakini nguvu za moto zikawa nyingi. Maeneo ya Baringo kulikuwa na maandamano dhidi ya naibu rais William Ruto ambaye alizuru Kabartonjo.
Why are you asking me a question, the same question? I want you to answer me this question.
Na mara nyingi wanapata matatizo kujua ya kwamba mimi ni naibu wa rais wa Kenya. Mara nyingi wanakuja hapa wanaambia, wewe William namna gani bwana wewe? Lakini sasa vile wamekuona hapa kama rais, sasa wameanza kuamini kweli pengine.
Ile jambo tu mimi ningependa kusisitiza ni ile ambaye William amesema hapa, na labda nisimuite William ndio ninyi muendelee kuzoea kumuita William, niseme yale ambaye makamu wa rais ameongea hapa.
Kwingineko, mapozi na kiti cha Rais Yoweri Kaguta Museveni wa Uganda kinawavutia hata wanahabari wa Kenya.
Super weird if you are alone in this one.
Turejelee kisa cha Ababu Namwamba ambacho bado ni sugu na hata wakosoaji wake wameamua kumwaga kimtindo.
Salama salama we ya babu oh, wende wache Waluhya na amani oh.
Paul Nabiswa,
Wache Waluhya na amani.
Mirindimo.